Tulipoingia kwenye matumizi ya teknolojia, tulifikiri wananchi na malalamiko yao tutayapata zaidi kupitia kwenye tovuti zetu. Kwa sababu kwa mfano ukija ofisini kwangu pale, ukiingia tu hiyo kupitia, ndio maana alafu kila maonesho yakiwepo watu wanajaa na wana shida. Ndio maana nikasema kwamba labda wakati umefika sasa. Kwa mfano tuna Mama Samia Legal Aid campaign. Tumefanya kwenye mikoa tayari ya kutosha zaidi ya mikoa 8. Na bado tunaendelea kupitia chini ya wizara yetu kubwa ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mahakama imetenga hapa wiki nzima. Kuna wakati wanajitokeza, kuna wakati hawajitokezi, lakini baada ya muda malalamiko yapo. Na malalamiko wanasubiri watu kwenye mikutano ya hadhara, ambapo kumbe wangeweza kulog, yani kuingia kwenye zile tovuti au kuingia zile taasisi moja kwa moja. Sasa ndio maana nikasema kwamba hapana, hebu Wizara ya Katiba na Sheria na ofisi yangu na zingine nafikiri tutazishirikisha. Kama hapa Dodoma tuwe na kituo sasa ambacho kazi yake ni kudumu kutoa huduma za kisheria, hasa kwa maana ya kupokea maoni ya wananchi na kuelimisha.